So hapa nitaka nionyeshe kitu kimoja ambacho mtu unaweza kuwa unazalisha sabuni lakini una mold ambazo ni special mold. Maana mara nyingi tunatumia mold zile za silicone au tunatumia mold zile za nini, za mbao. So zile mold za mbao ya kwa mafundi seremala wanazitengeneza, ila unategemeana unataka vipimo vya aina gani. Pia zile za silicone kama nilivyowaambieni kwamba zinauzwa mtandaoni. Sawa, na bei yake ni shilingi 25,000, zipo za 30,000, ni wewe unahitaji za kiasi gani. Ila pia zipo za bei ndogo kama 15,000, 10,000, lakini zinakuwa tayari ni hazina ubora, lakini ya unaweza ukatafuta tafuta hata Tanzania hii unaweza ukapata, lakini kwa shida sana. Sasa kuna njia mbadala za kutumia, sawa? Kuna njia mbadala za kutumia kupata nini? Kupata mold za kuzalishia sabuni. Sasa kama wale wanaozalisha sabuni za urembo, wanaozalisha sabuni hizi ndogo ndogo tu za kutumia majumbani, kwao inakuwa na unafuu kidogo, mtu unaweza ukajiongeza ukapata kuzalisha sabuni ukiwa nyumbani kwako. Na ndio hichi nilichokifanya hapa. Ila samani nimeshatengeneza, sorry sikuonyesha jinsi nilivyoanza, lakini mimi mazumuni yangu sana ni kwamba nikuonyeshe wewe jinsi unaweza ukatengeneza sabuni kwa kutumia mold mbadala tofauti na mold ambazo zimezoeleka. Hii ni sabuni yangu ya mchele ambayo nimetengeneza sasa hivi. So na nimetumia mold ya ili ni vinauzwa kwenye vyombo, ni sijui niseme ni tray, nikisema ni tray nitakuwa nimekosea. Ni nini wanaita zile container? Yes. Hii ni container. Hii container zinauzwa tu madukani, kwenye maduka ya vyombo. Kwa hiyo container hili unalileta kama jinsi lilivyo, sawa? Ukishaandaa uji wako inategemeana sasa na ukubwa wa container lako. So unaona nimeweka nailoni pia. Hichi ni kitu cha kuzingatia kwamba hata kama ni container kwamba umelitoa dukani, lakini lazima uliwekee nini? Lazima uliwekee nailoni. Kwa nini nimesema lazima liwekwe nailoni? Kwa sababu moja. Hii hapa ni plastic, sawa? Hii hapa ni plastic. Kwa hiyo huu uji huu wa sabuni utakaposhika kwenye hii plastic utakuwa mgumu kutoka, japo utatoka, lakini itakuwa kwa kutumia nguvu sana. Na ukitumia nguvu, hichi ni kiplastiki, kinaweza kikavunjika au kikapata ya sana sana kitavunjika au kupasuka, sorry. So lazima uivishe nylon, na unavyoona nylon kuipanga humu kidogo inakuwa ngumu, lakini lazima uiforce, sawa? Lazima uiforce upange kinailoni kama hivi ili ikuwie wepesi kwenye utakapokuwa unafanya nini, utakapokuwa unatoa hii sabuni hiyo ikuwie wepesi. Unaweza ukafunika tu mara moja na ukakuta sabuni tayari imeshadondoka chini, kwa sababu ina nylon, hiyo sabuni haiwezi kushika kwenye hii plastic. Kwa hiyo hichi ni kifaa mbadala ambao unaweza kukitumia wewe, kifaa mbadala ambao unaweza kukitumia na ukawa unazalisha kama hivi hapa. Sorry, uji umeshaanza kushikana, umeshaanza kuganda, sorry. Na ya unaweza aiza humu humu kwenye hii mold unaweza, lakini unaanza kwanza kwa kukoroga chini, unaanza kwa kukoroga chini, unakorogea chini, unakorogea chini, alafu kwa baadaye unaweka kwenye mold humu kwenye mold. Kama utaona ile uliokorogea chini haikukaa vizuri, unaweza humu kwenye mold humu unaweza ukaanza kukorogea kama hivi ninavyofanya mimi, lakini hakikisha tu usiwe unafikisha chini sana au kuchana chini. So labda uji unaweza ukavunjia kwenye ile carpet ya chini ya hii plastic. Kwa hiyo ni jambo kama hili hapa hapa tu unaangalia sehemu ambayo haijakaa vizuri, unatengeneza. Sio lazima uwe na mixer hii. Na hii mixer si unaona kama mimi ninavyofanya, sijaiwasha mixer, nafanya tu na nakoroga tu kwa kutumia mkono bila kuwasha. Lakini wewe unaweza ukaweka kwenye umeme, ukatundika kwenye umeme ukawasha na ikaanza kufanya kazi. Lakini mimi nimefanya hivi nikuonyeshe tu jinsi ya kutengeneza hii hapa bila kuwa na moldi yoyote. Lakini unaweza ukatumia chombo cha nyumbani kwako au kitu fulani ambacho unaona kinafaa kwa kutengenezea. Kwa hiyo itakuwa ni simple sana kwa wewe kuzalishia sabuni zako kama unavyoona hapa ninavyofanya. Kwa hiyo hapa mimi nasubiri tu sabuni zikikauka Nianze kukata. Hapa kwenye kukata sasa, na huu ndo usumbufu wa hizi mold za hivi. Ndio maana sisi tunahitaji sana, kama utakuwa na uwezo utumie silicone, kwa sababu zile silicone zenyewe unatoa sabuni imeshakata kila kitu. Ni wewe tu unachukua unaweka kwenye kifungashio chako na tayari zinaenda nani, zinaenda sokoni. Kwa hiyo shida inakuwa kwa hizi hapa, shida inakuwa tena kwenye ukataji. Lazima tena uanze kukata, uanze kuangalia vipimo, uanze kufanya nini, Labda wengine wanakatia kutumia kisu. Kwa hiyo unakuta hii ndo changamoto ya kutumia mold kama hizi hapa. Ukiwa unatumia mold kama hizi, hii ni changamoto kubwa sasa kwenye ukataji wa sabuni, sawa eh? Na ndio maana mara nyingi napendelea sana kutumia silicone. Napendelea sana kutumia silicone kwa kuwa zile silicone zenyewe sabuni zinakuwa tayari zimeshakuja zimechemba. Na upatikanaji wa silicone kidogo unakuwa ni mgumu, lakini kama utakuwa na uhitaji basi unaweza ukatuandikia kwenye namba zetu zinazopita kila mara kwenye screen yako, ukatuandikia tukajua jinsi ya kukuagizia, au kama we mwenyewe una uwezo wa kuagiza vitu mtandaoni, vitu China na kwingineko, unaweza ukaagiza kwa kutumia simu yako, kwa kutumia mtu unayemfahamu anaendaga China mara kwa mara, unaweza ukamwagiza akakutafutia nini zile silicone. Kwa hiyo ni hali kama hiyo, lakini kama utashindwa basi utatutafuta, tutajua jinsi gani ya kukuagizia hizo silicone na zikufikie Tanzania nzima. Tunaagiza mzigo popote pale ulipo Tanzania, na sio Tanzania tu, hata nchi za nje tunaagiza, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, DRC tunaagiza mzigo. Kama utakuwa na uhitaji basi utatuambia tujue jinsi ya kukuagizia na kufanya mchakato huo hapo. Sasa hivi tumerahisishiwa, M-Pesa zina M-Pesa, sijui mitandao hii unaagiza hela tu kwa njia ya simu ya kawaida bila kwenda benki wala bila kutumia Western Union, unaagiza tu pesa kama kawaida. So nipende kuambia kwamba baada ya hapa ikishakauka sasa, ikishakauka twende sasa tukaangalie jinsi ikishakauka inakuwa na umbo gani. Hii ni Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi nitakuomba uendelee kusubscribe. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Tuendelee kuwepo hapa tujifunze mambo tofauti tofauti ya kijasiriamali. So yeah, twende tukaangalie jinsi itakavyokuwa imeshakauka, uone umbo linalotoka kwenye sabuni hii hapa. So sabuni yetu ikishakauka inakuwa na umbo kama hili hapa, sawa eh? Yaani inachukua umbo la lile container ambalo umezalishia. Kwa hiyo kiufupi inakuwa hivi, sawa? Inakuwa hivi hapa, inategemeana sana na umbo utakalolitumia sasa, sawa? Na unaweza ukajiuliza labda hii ni nini hizi mistari mistari imepita humu. Hii ni ile mistari ya lile sulfate ambalo unakuwa lipo ndani ya hili ya lile container, sawa? Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Kwa hiyo sasa hapa inakuja sasa ile kazi sasa ile ya kukata. Unapima vipimo, sijui ukateje hapa, inategemeana na vipimo vyako ulivyo navyo au sabuni yako utaikata kwa vipimo gani. Unapima, sawa, unapima vipimo vyako nini, unaandaa kila kitu, unaanza sasa kukata. Unaweza ukatumia kisu au ukatumia rula kuandaa vile vipande vipande au vipisi vipisi vile, ukajikuta unaanza kukata vipimo. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Pia kuna watu ambao wanatumia shape, mfano kama hii hapa. Hii ni shape. Kwa hiyo nikibandika hapa mimi kama nimesha vichemba chemba hivi, yani nimeshakata zile slice. Kwa hiyo nitakuwa nabandika tu hivi, nabinya inabanduka, nabandika, nabinya, inabanduka. Nashindwa kubinya, nashindwa kufinya kwenda chini kwa kuwa hii sabuni haitokuwa na umbo hili. Sawa, haitokuwa na umbo hili, itakuwa na umbo lile la pembe nne. Kwa hiyo ni swala kama hii hapa. Huku ndo kuna tatizo sasa. Hii ndo inakuwa ni tatizo kwenye ukataji, kwa maana kuna wengine hawajui kukata, kuna wengine hawezi, anapindisha mistari, kuna yani shida inakuwa hapa kwenye ukataji sasa wa nini? Wa sabuni, kama umetumia moldi za aina hii hapa. Lakini kama una ujuzi mzuri wa kukata basi haisumbui. Kama ujuzi wako ni mzuri tu wa kukata haisumbui, unakata tu vipande vyako, unachemba chemba vipande vyako kadri unavyohitaji kufanya nini, kuchemba. So ni hali kama hii, lakini Silicone kwa kweli zinasaidia. Silicone zinasaidia sana sana sana. Kwa unakuta kwenye silicone yenyewe inakuwa ni sabuni tu, unachomoa sabuni, unachomoa sabuni ambayo imeshaandaliwa kila kitu. Unaona kazi yako ni kuchomoa tu sabuni. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. So kama utakuwa na ulizo au utakuwa na chochote cha kuuliza au cha kutaka kufahamishwa zaidi kutokana na sabuni hii, hii ni sabuni ya mchele ya kutokana na sabuni hizi, basi usikose kutuandikia kwenye namba zetu za WhatsApp zinazopita kila mara hapo kwenye screen yako. Pia unaweza ukatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook tunaitwa Rabaone_product. Kwa hiyo ni hali kama hiyo hapo. So ni rahisi sana, na najiuliza kwa nini hadi leo hii, najiuliza hadi kwa nini leo hii hujaanza hata uzalishaji wa sabuni. Kwa nini hujaanza uzalishaji wa sabuni? So yeah, ni hali kama hiyo, nisiende mbali sana, lakini sabuni inalipa. Sabuni inalipa. Iwe sabuni ya urembo, hasa sasa kwenye sabuni ya urembo, maana nikikata kipande kimoja hapa naweza bei ya kuanza kuuza ni shilingi kuanzia 2000, 5000, 10,000 na kuendelea. Inategemeana sasa mchanganyiko wangu kuna nini. Chukulia mfano kama hivi kuna mchele, sawa? Tayari kuna mchele. Sasa hii kwenye huu mchele nikisema niongeze na vitu vya kung'arisha humu, nitauza kwa bei ya juu tu. Kwa nini wewe hujaanza kufanya kazi hii? Kwa nini wewe unasita kufanya kazi hii? Na siku zote ukitaka kitu lazima ukilipie. Tafuta mtu akufundishe, tafuta mtu akupe uelewa zaidi wa hii hapa au utengenezaji wa hii kitu. Ni hilo tu nitaka nikuambie au nikuonyeshe kwa leo hii. Kama huna mold, mold mbadala zipo, unaweza ukatumia mold mbadala. Kwa hiyo ni kama hivi hapa. Hii hapa ni mold mbadala iliyotumika hapa, tena ya nyumbani kabisa, haina mashaka, haina gharama, ni kitu ambacho kipo ndani kwako, unachukua tu na unaanza kuzalisha. Mimi kijana Nasro wa Rabaone TV, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi uendelee kusubscribe. Sorry, unaweza kusubscribe pia unaweza kusambaza video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao waungane hapa Rabaone TV, tuendelee kufundishana au kuelekezana baadhi ya vitu ambavyo labda wewe huvijui na unataka kuvifahamu zaidi, au sisi hatuvijui unataka kutuelimisha zaidi. Karibu sana Rabaone TV.